Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Basi tayari miili ya ndugu zetu Keni pamoja na Leni imeshawadia. Basi niombe watu wenye nguvu tuwasaidie kuweza kubeba miili hiyo kuleta ndani ya ukumbi huu. Pia niwaombe watu wastahimilivu na tutulie ili tuweze kufanya kazi kwa ushirikiano. Lakini pia niwaombe kwa heshima, inapofikia miili yao tutasimama wote, tutasimama. Basi niwaombe tafadhali vijana wetu wa skauti niwaombe tulete waweze kutupatia sisi. Lakini niombe vijana wetu walioko nje msiingie, mbaki huko huko mlipo. Utaratibu wa kuaga mtapewa na kupanga vizuri. Haya basi, wanafunzi mlioketi mwinuke ili wazazi wapate nafasi ya kukaa tafadhali. Wanafunzi mlioketi mwinuke, mwachie wazazi na wageni sehemu ya kuketi.
Pamoja na wana parokia wote wa parokia ya Bwiru. Tunatoa pole kwa kila aliyewafahamu hawa ndugu zetu. Ninatoa pole pia kwa wanakwaya wa kwaya zote za Bwiru kama parokia. Mwisho katika hayo, wanakwaya wa Bwiru, naomba hili liwe fundisho kwetu sote. Shikamaneni, unganeni sana kupitia tukio hili.
Wao Mungu amewapa namna ya pekee sana. Hawakuwa watoto, walikuwa watoto wa pekee sana hata kuzaliwa kwao. Hawa watoto wamezaliwa wakiwa njiti. Mmoja alikuwa na gramu hazifiki 700, mwingine hazifiki 800. Walikuwa wadogo kama vitoto vya panya. Tumewalea hivyo. Baada ya miezi kadhaa, miezi miwili mitatu, Leni aliponyoka mikononi mwa aliyekuwa anamlea, alianguka kwenye uji wa moto. Kwa hiyo tumemlea kwa kumshikilia mikono hivi mpaka apone kidonda cha moto. Na watoto wao pia niliwapa majina ya pekee, kwa sababu ukiangalia K na L zinafuatana. K ni Kulwa na L ni last. Maanake huyu wa kwanza, huyu ni wa pili. Na K inasimama kwa mamangu mzazi marehemu ambaye alikuwa anaitwa Catherine. Na Leni anasimama badala ya mama mkwe wangu ambaye alikuwa anaitwa Lea. Na niliwapa majina nikiwa nimuomba Mungu awafanye wawe na elimu kubwa, wawe wasomi. Kwa hiyo ukienda kuangalia kwenye dictionary yako, nenda kaangalia neno linaitwa Ken, utakuta ni knowledge. L maana yake ni learning. Kwa hiyo nilijua watoto watasoma sana kwa kudra za Mwenyezi Mungu, na Mungu amewawezesha Wanakaribia kupata degree yao, lakini ndio hivyo maisha yao yameishia hapo kama kalamu. Sasa L yenyewe inasimama badala ya learning. Learning inaenda kwenye knowledge ile. Kwa hiyo niliwaombea kwa Mungu wawe ni watoto ambao wanajielewa, wawe na hekima, wawe na busara, na ndivyo kadri walivyokuwa wanazidi kusonga mbele kiumri, ilifika watoto wao ndio washauri wangu. Anakutumia message mpaka unajiuliza huyu mtoto anawaza nini, namna ya kuuplift familia. Kwa hiyo nilikuwa namshukuru Mungu, lakini pia nijibu kwamba unapomtumikia Mungu lazima pia unaweza kupigwa pigo kubwa. Kwa hiyo kwa sababu nimepigwa pigo kubwa, basi tutarajie makubwa mazuri. Kwa nini tusimshangilie Mungu? Tumshangilie Mungu hata kwa makofi. Mwambie Mungu, ulituletea zawadi na sasa umetuachia kitabu cha kusoma. Kifo chao kimeacha pengo kubwa. Hawa watoto ilifikia wakati wanaweza wakafanya kitu chochote, hata muziki walikuwa wameshaanza kuingia na kujua kucheza vyombo vya muziki. Kwa hiyo nilikuwa na matarajio makubwa kwa watoto. Basi kwa sababu tu ya muda, nimalize kwa kusema kwamba sina jibu wala sina hoja kwa Mwenyezi Mungu, yote tumwachie yeye. Naomba sana wanafunzi, mnapokuwa mnasoma, mwashirikishe wazazi wenu chochote kile kinachofanyika katika mazingira yenu. Walikuwa wananishirikisha kila kitu, lakini kilichowafanya wakaenda kuogelea kule, na niliwaonya sana wasiguse eneo la maji, kwa sababu nilikuwa najua vita yangu katika kumtumikia Mungu. Nilijua, lakini Mungu mwenyewe amefanyaje? Ameruhusu haya, sababu ameruhusu kubwa ambalo ni negative, anaenda kuruhusu lingine ambalo ni kubwa ambalo ni positive. Kwa hiyo naomba tumfurahie Yesu ambaye alituumba sisi kama wanadamu. Asanteni kwa kunisikiliza.
Asante sana baba mzazi, Mwenyezi Mungu akutie nguvu. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina lake libarikiwe. Basi niombe sasa majeneza yaweze kufunguliwa na nitoe utaratibu kama ifuatavyo. Kama hutakuwa na ustahimilivu, tafadhali usije kupita eneo hili la kuaga. Kama utakuwa hauna ustahimilivu, usipite mahala kuja kuaga.
Lakini kwa niaba ya wanafunzi wote wa Chuo cha Mipango, nipende kutoa pole kwa tukio hili la kuwapoteza ndugu zetu wapendwa. Hawa Keni pamoja na Leni ni wanafunzi waliokuwa wakisoma mwaka wa tatu bachelor degree, na hivi karibuni walitegemea kumaliza masomo yao, lakini unapokuwa unapanga basi na Mungu naye anapanga. Kwa hiyo tuseme tu Mungu atabaki kuwa Mungu na hakuna wa kumpinga kwa kila ambacho anakiamua. Tunasikitika kuwapoteza ndugu zetu, lakini hatuna namna. Kikubwa tuendelee kuwaombea katika safari yao. Mungu aweke mahala pema. Sina mengi ya kuzungumza, lakini nipende kusema Bwana ametoa, Bwana ametwaa, na jina lake lihimidiwe.
Kwa hiyo nipende kutoa pole sana kwa wazazi, ndugu na jamaa, lakini pia nitoe pole sana kwa kanisa, nitoe pole kwa majirani zetu wanaotuzunguka mahali hapa. Vijana wetu tumeishi nao kwa miaka mingi hapa chuoni. Kwa hiyo tumepokea kwa majonzi makubwa, Lakini hatuna jinsi ya kusema kwa sababu hii ni njia yetu wote. Kwa hiyo cha msingi tu ni kwamba na sisi tunakumbushwa tujiandae, tukae tayari wakati wowote. Basi niseme tu haya machache, tuzidi kuwaombea ndugu zetu, lakini pia tuombee safari watakapoanza kusafiri kuelekea kule Musoma, ili Mwenyezi Mungu awafikishe salama huko Musoma.
Naomba tutembee kwa spidi, kwa spidi. Niombe, tembea, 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 tembea. Naomba tutembee tafadhali. Tembea, tembea tuweze kuokoa muda. Naomba viongozi sogeni pale mwasaidie watu wapate kutembea kwa haraka. Na wale mliosimama kule milango ya kule ngeni pale kwa kule nje, mliosimama kule nje, ili tuweze kurahisisha. Wale ambao wamesimama kwenye milango kwa nje tafadhali, njooni kwenye mlango mkubwa tuweze kurahisisha hili zoezi. Kama huwezi kutembea tafadhali, unaweza kuja nje nje. Msaidieni huyo, msaidieni huyo. Wasaidieni hapo mlangoni. Watu waweze kupita vizuri. Asante sana. Wasaidieni hapo mlangoni waweze kupita kwa urahisi na wakati kidogo. Niombe wale ambao wamesimama kule, ungeni kule mlango mkubwa ili muweze kuingia kule kwenye. Hapa mlangoni wasaidieni watu kwa urahisi.
Kwa majina naitwa Juvenali Boniface Nkonoki, ni mkurugenzi wa Chuo cha Mipango Kanda ya Ziwa Mwanza. Kwa upande wa misiba hii, sisi kama chuo tumepokea kwa masikitiko makubwa sana, kwa sababu hawa ni vijana wetu, tumeishi nao kwa miaka mingi na tulikuwa tukishirikiana nao kwa mambo mengi wakiwa hapa chuoni. Kwa hiyo jana jioni tulipigiwa simu tukitaarifiwa kuhusiana na janga lililotokea hilo, kwamba kuna vijana wetu wawili wamezama kwenye ziwa Victoria. Kwa hiyo tulipokea hilo na kutoa taarifa sehemu zinazohusika kama zimamoto, polisi, na watu walifika pale kwa ajili ya kusaidia. Jana haikuwezekana, kwa hiyo leo asubuhi ndio walirudi tena kwa kushirikiana na wanakijiji pamoja na askari wa zimamoto pamoja na askari polisi, tulifanikiwa kupata ile miili ya marehemu. Kwa hiyo baada ya kuipata, basi tulifuata taratibu zote, tulienda polisi, tukaenda hospitali na tukakamilisha. Basi wazazi na ndugu waliomba kwamba ikiwezekana leo hii tuweze kusafirisha kuelekea nyumbani Musoma ili kesho mazishi yaweze kufanyika. Kwa hiyo tumefanya prosesi zote na tukafanikiwa, ndio maana tuko hapa saa hizi tunaaga hii safari kuelekea Musoma ianze leo na kesho mazishi yaweze kufanyika. Kama nilivyosema kwamba hawa vijana wameanza kusoma hapa muda mrefu, nasikia wana miaka kama 6 tangu wanasoma cheti, diploma hadi degree. Kwa hiyo tunawakumbuka sana kwa sababu tumekuwa nao kwa muda mrefu, lakini pia walikuwa ni vijana wazuri wenye tabia njema. Kwa hiyo sisi kama chuo tunawakumbuka sana kwa ushirikiano mkubwa ambao walikuwa wakionyesha na juhudi zao katika masomo ambazo wamekuwa wakizionyesha. Ndio maana wametoka chini kabisa mpaka wakafikia degree. Kwa hiyo sisi kama chuo tunawakumbuka sana hao vijana wetu. Cha kuwashauri tu ni kwamba walipokee hili kwa sababu ni mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo kama wanachuo walipokee, tunajua sisi binadamu wapitaji katika dunia hii. Kwa hiyo tulichukulie hivyo kwamba limetokea, hatuna jinsi, ni mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo tulichukulie hivyo sisi kama wanachuo ambao tumebaki. Sasa tu ni kwamba ni kweli hili walichukulia ni kama fundisho kwamba tusiwe tunaenda tu sehemu ambazo sio rasmi, kwamba umeenda kuogelea au kufanya nini, kwa sababu sisi sio wenyeji sana ziwani, wanafunzi wengi ni wakuja. Kwa hiyo tuwe na ile nidhamu kwa wale ambao wamebaki kwamba, lakini pia uongozi wa chuo utalichukulia kwa nguvu kwamba tunawaasa sasa wanafunzi wetu wasiwe wanajiendea tu kuogelea kama kuogelea ya. Kwa hiyo tumelichukua hili, tutaliweka vizuri na sheria zetu tutazirekebisha kwamba vijana wetu wasiwe wanajiendea tu kuogelea ziwani. Asante sana.
Mambo ambayo tunapaswa kuiga ni mambo mengi. Kwanza walikuwa na upendo, wanapendana wao. Kila wanapopita huwezi kumuona mmoja afu mwingine usikute. Yaani kila wanapoenda wanakuwa wameshikamana. Kwa hiyo wametufundisha tuwe na upendo mkubwa.
Jina lako ni? Nashukuru sana. Jina ni?
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia mitishamba, miti ya nyumbani, kwa kutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming.
Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka, bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.